Basi ni kipindi kingine tena kizuri. Napenda kukaribisha mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu ambaye wewe unanisikiliza online katika mahubiri katika kipindi chetu cha somo letu linaloitwa Nguvu ya Asili ya Familia Yako ndio inayozuia kufikia malengo yako. Somo letu hili linatufundisha namna ya mtu kufanikiwa au namna ya kizuizi cha familia yako kufikia malengo ya wewe kufanikiwa. Lakini tunaona ya kwamba kipo kizuizi, ipo nguvu ambayo imesimama kwenye maisha yako inayoweza kuzuilia malengo yako ili usifanikiwe kufikia malengo ambayo umepanga kufikia. Na ndio maana tunaona watu wengi wamesoma, wana elimu, wana degree, wana diploma, wana masters, lakini unakuta hawana kazi, wana vyeti, wanaenda kutafuta kazi wasipate. Kila mahala wanapoenda wanawekwa kuwa watu wenye kusubiria yani. Lakini tunataka kufundisha neno hili kwamba nguvu ya asili ya familia yako ndio inazuilia kufikia malengo yako ambayo unatarajia wewe kufikia kwenye maisha yako. Lakini tunaona Yesu Kristo yupo kwa sababu ya kila mtu kwenye maisha yake, ambayo Mungu anahitaji kumsaidia mtu kutoka kwenye hali ambayo yuko nayo. Tunahitaji kuona sasa kuna nguvu ipi ambayo imekaa katikati yako. Kipengele cha kwanza, ukitaka kujua nguvu ya familia yako iliyokufunga, tazama mkao wa familia yako wanavyokaa. Yaani ukitaka kujua unayo nguvu ya familia, nguvu ya madhabahu ya familia yako iliyokufunga, utazame mkao wa familia yako wanavyokaa. Nikiwa nina maana ya kwamba katika familia yenu kama hakuwako mtu aliyefanikiwa, hakuwako mtu ambaye aliweza kusoma, lakini umepata neema ya kusoma kufikia malengo yako, lakini bado hapakupatikana na mtu kwamba amesoma ili afikie malengo ya kuwa msomi. Na ndio maana ile nguvu ya familia inakuzuia kwa sababu hakuwako mtu aliyesoma. Unahitaji kuwa mtu aliyefanikiwa, lakini bado ile nguvu ya familia yenu inakuzuia kufikia mahali ambapo unatamani kufikia kwenye maisha yako ili ufanikiwe. Lakini nataka nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba yuko Yesu anayeweza kuwasaidia watu kuwatoa kwenye shida zao ambazo leo wanazipitia kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipengele cha pili, katika familia yenu mnafanikiwa kwa njia ipi? Ya kutambikia, kuweka maagano, kutoa kafara.